Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa anatimiza miaka kadhaa toka kuzaliwa kwake, na utata umekuwa ni mwingi sana. Wengine wanasema ana miaka 32, wengine wanasema ana miaka 29, lakini ukiangalia katika biography kule Google utakutana na umri wa Hamisa Mobetto kuwa ni miaka 29. Sasa nini kinafanya watu wafikiria na miaka 32, 33 kuendelea? Nitakuja pia kukufungulia hiyo code, lakini kabla sijafika huko nataka pia ni clarify kwa wale watu ambao walikuwa wanadhani kwamba Hamisa Mobetto hayuko tena na yule mpenzi wake Kevin. Ukweli ni kwamba huba limejaa liko pale pale. Watu walikuwa wanajaribu kuconnect dot na kusema kwamba mbona kama kweli wako pamoja mpaka sasa hivi hajamuwishi happy birthday. Lakini sasa Hamisa nadhani aliona hizo comment, na kwa sababu kubwa kuliko alikuwa ameamua kuweka mahusiano yao off internet. Kwa hiyo akaona tu okay, babe post kitu basi hapo ili tupunguze hizi ngebe na midomo midomo ya walimwengu. So utakuja kuona pia jinsi ambavyo Kevin ameweza kumuwishi happy birthday Hamisa Mobetto. Yani ilikuwa ni pambe mix Hamisa Mobetto kuona aibu aibu, maana alimuwishi mbele ya waandishi wa habari. Sasa inasemekana kilichotokea kwa Hamisa Mobetto umri wake kupelekwa mbele kama hivyo ni masuala haya ya umisi. Maanake mnaelewa kwamba wacheza mpira na wenyewe wamekuwa wakipunguza sana umri ili waweze kushiriki katika hiyo michuano. Ndivyo hivyo pia kwa upande wa mamisi na sana sana mamisi, sio mamodos. Misi Hamisa Mobetto yeye bwana akawa ameongezwa umri ili aweze kushiriki mashindano ya umisi, na ndio maana mnaona design kama ana umri mkubwa, lakini ukweli ni kwamba amezaliwa 94. Rika letu huyu. Sasa ukiachana na hiyo Hamisa Mobetto, watu wakawa wanazungumza sana kwamba inakuwaje Kevin mpaka sasa hivi hajamuishi Hamisa Mobetto happy birthday. Kama kweli wako vizuri na kila kitu kiko sawa, kwa nini Kevin amenyamaza kimya? Sasa jibu hili hapa hili. Hapa bwana, hii ni video ya Kevin akimuwishi happy birthday Hamisa Mobetto.
I miss you.
I miss you more. I miss you more. I was waiting.
Thank you.
Like, I see the time. I was like at 6 o'clock. She fine. She hot. Fine. If they made it happen.
I was having mood swings.
So I hope you enjoy. I hope you enjoy.
I am enjoying. Thank you so much. This means a lot to me.
Thank you. I miss you.
Yeah.
I miss you.
I miss
Few days, few days, in few days we together. I miss you.
you more, baby.
Darling, how are you?
I miss you.
Sasa mpaka hapo nadhani utata kwamba mbona jamaa hajamuishi Hamisa Mobetto bla bla bla, nadhani utakuwa umeisha. Sasa turudi katika muonekano mzima wa Hamisa Mobetto jinsi alivyowaka. Jamani, tuacheni utani bwana. Hamisa this time amejua kupendeza na colorful dress yake ambayo amevaa ndio imezidi kumpatia muonekano mzuri na ametokelezea kama queen fulani hivi. Sasa sijui queen huyu wa wapi, atakuwa queen wa Caribbean huko, kwa sababu ukiangalia katika mavazi yake ameweka mapambo mengi ikiwemo manyoya, katika viatu vyake amehakikisha kwamba anavaa tu accessories za viatu, hajavaa kiatu hapo chini. Lakini pia ukiachana na hiyo, Hamisa amefanya photoshoot nyingi sana this week na yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya birthday yake. Kwanza alianza na hii hapa. Hii ni pink dress, alafu akavaa buti fulani kubwa zinafika mpaka makalioni. Hii yote ilikuwa ni katika kujiandaa tu na hiyo birthday yake. Na caption ambayo aliandika kwamba prepare to be sick. Unaelewa maana yake hiyo? Yaani kwamba jiandae kuugua wewe, kwa sababu atakuja kuisimamisha nchi kutokana na mtikisiko wa Instagram atakaofanya kwa ajili ya birthday yake. Lakini nimependa pia aina ya frame za miwani yake, kwa sababu hii ni fashion iko hivyo, yani miwani haina kioo hiyo. Sasa Hamisa kama ametupostia hili vazi lake la kwanza, ambapo hii ilikuwa ni siku 7 zilizopita. So the whole week ilikuwa ni birthday ya Hamisa tu, hakuna kitu kingine yani. Sasa baada ya hapo Hamisa akaja kutuvalia hii hapa black, alafu akatuwekea ka video fulani amazing sana. The Queen was born. Wewe unakaaje kizembe?
Are y'all ready, Coachella?
Muonekano wa Hamisa Mobetto katika hili vazi pia ulikuwa ni muonekano wa kinyamwezi kinoma noma, yani ukimwangalia tu kuanzia juu mpaka chini anaonekana jinsi gani alivyokuwa expensive, classic, alafu anajielewa.
Basi sawa, huyo ndio Hamisa Mobetto bwana, akijiachia akijinyambua nyambua, na amebarikiwa kweli kweli, hatari. So muonekano kwenye picha ndio huwapa, kama umeona haukuona vizuri kwenye video, kwenye picha ndio hii hapa nguo yake ambayo ameivaa, ambapo amevaa tight nyeusi, halafu akachukua sidiria tu akaweka pale, and then akachukua hiyo nguo ya wavu hiyo, ni jumpsuit ya wavu akaiwekea kwa juu, alafu akaweka mtandio wa wavu. Kumbuka kwamba Hamisa Mobetto ni designer, lakini pia anashona huyu. Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa sana nguo atakuwa amedesign mwenyewe, na hata ukiangalia kwenye caption hajamtagi ama kumuorodhesha mtu ambaye amemvalisha. That means kuna uwezekano mkubwa amejivalisha mwenyewe. Yuko vizuri kwa kweli. Na baada ya hapo akaendelea na vazi hili hapa la kijani cha mgomba, bonge moja ya gauni ya kinyama sana, yani hatari. Na zingatia kwamba kitambaa anauza mwenyewe ujue. So amemwaga mita za kutosha sana katika hii gauni, alafu kuna kiatu fulani pale, na kiatu pambe kweli kweli, ukiangalia ni kiatu ambacho hakina mambo mengi, kina kamba, soli imeisha hiyo. So huu ndio muonekano wake mwingine katika kusherehekea birthday yake. Ilikuwa ni 3 days ago, yani siku 3 kabla ya birthday yake. Of course ilikuwa ni siku 2 kabla ya birthday, kwa sababu birthday ilikuwa ni siku ya jana. So ametikisa sana. Next video guys, nawaletea zile birthday ambazo zimetikisa kweli kweli this week. Kuna ya Zuchu, kuna ya Hamisa, afu kuna ya Wolper. Bwana, usipange kukosa kwenye hiyo video kwa sababu hawa watu hawanaga dogo, wana makubwa kweli kweli wameyafanya. So Hamisa katika kusimama vazi lake ndio linaonekana hivi, liko kama jani la mgomba ambalo limeanza kukauka fulani hivi. Ni bonge moja ya ubunifu ambao ameifanya hapa, na sijui kama hii ni gauni ya kushona kwa sababu naona imebanwa na pini. Inawezekana hizi ni pini kama tulivyokuwa tunafanya modeling shuleni, mnakumbuka eh? Ya tulikuwa hatushoni magauni, ila tulikuwa tunabana na pini mpaka inatokelezea nguo fulani vikali. Lakini pia hakusita kuvaa nguo fupi ambazo nguo zote Hamisa waga anapendeza sana sana. Hamisa bwana, mwili wake upo kama enga, avae nguo fupi, nguo ndefu, bado ataonekana vizuri tu kwa sababu paja analo, mguu anao. Utamwambia nini mtoto wa kike? So hii ndio nguo nyingine ambayo Hamisa alitokelezea nayo katika birthday yake. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini kubwa kuliko mimi nimependa sana makeup zake zote alizopaka katika kila outfit, lakini pia nywele imekaa on point, yani waga akosee. Alafu unajua ukiwa na hela bwana, kwa nini watu wakosee kukutengeneza yani wakati umelipa vizuri? Maanake kuna watu wakipakoga makeup mpaka tunakaaga chini kujiuliza kwamba alikuwa na ugomvi na makeup artist ama inakuwaje. Lakini kwa upande wa dada yetu Mobetto hapa, hii nani makeup yake imekaa kwenye reli kabisa kwa sababu amemlipa makeup artist, ambapo katika nani yake hapa sijui hajamtaja, lakini tu amemention aliyemvalisha ambaye anaitwa Styled by Mark Lawn Scout, ndiye ambaye amemvalisha hili vazi lake. Ni vazi zuri sana na tumezoea kuyaona haya mavazi katika sherehe za Wahindi, Waarabu huko ndio wamekuwa wakivaa nguo za namna hii ambazo zina rangi ambazo zinapiga kelele kweli kweli, lakini katika swala la sherehe ama kufurahia jambo, hizi nguo zinakuwa ni nzuri sana, yani unajua, kwa sababu inakuwa inapiga kelele ya shangwe. Ushai kuona rangi inapiga kelele wewe? Ushai kuona? Wanakuambia rangi zina kelele. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kelele ya rangi ya nguo ya Hamisa Mobetto. Na mimi nadhani mpaka hapo sina la ziada. Weka comment yako niambie kitu gani kimekufurahisha kwa Hamisa katika birthday yake hii. Je, ni kuishiwa na bebe wake, kujua umri wake, au nguo yenye kelele ambayo ameivaa? Mimi sina la ziada. Bye bye.